Israel kulikuwa kuna makabila 12 ama watoto 12 wa Yakobo. Kuna mtoto alikuwa anaitwa Lawi. Sawa? Lawi na uzao wake hawakupewa urithi kama ndugu zao, hawakupewa ardhi, hawakupewa chochote. Aliyekuwa urithi wao alikuwa ni Mungu. Na Mungu akasema Lawi pamoja na makuhani, kwa kuwa hawana urithi wao, mimi Mungu ndo nitakuwa urithi wao. Kwa hiyo matoleo anayoyaagiza yaende kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hekalu, ni kwa ajili ya kutunza wale watu ambao Mungu amewachagua wamtumikie yeye. Inaanza kueleweka? Mungu ni urithi wao, na kwa kuwa matoleo mnapeleka kwa Mungu na hawa ni Mungu ni urithi wao, kwa hiyo chochote anachopata Mungu wao ndo wanapata. Hawakuwekewa njia nyingine yoyote ya kuishi zaidi ya hiyo. Sasa tuko Kumbukumbu la Torati 14. Kumbuka amekwambia utakapokuwa umetajirika, una nyumba, magari, viwanja, shamba, biashara, usije ukamsahau nani? Bwana Mungu wako, kwamba yeye ndo amekupa nini? Supernatural power, nguvu ya kiungu ya kupata utajiri. Anasema usisahau. Sasa sikia Kumbukumbu la Torati 14:22. Anasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Nini maana ya kumcha? Kumheshimu. Si ndio? Kwa Kiingereza anasema fear of the Lord. Kwamba uwe na hofu ya Mungu, kwamba utambue, usije ukajisahau ukajisifu. Ukasema unajua nini? Mimi mpiga dili wewe. Unacheza na mimi? Nilizungukia tu kwa nyuma hivi kitu. Wewe unafanya mchezo na mimi bwana wewe. Wewe hela zikinyona zenyewe zinanikimbilia, wachana na mimi bwana wewe. Wewe nini bwana wewe? Si, ili usije ukasema hivyo. Ili mtu akikuta umetajirika sana kwambia ndugu nini, unamwambia ya majuu. Ndio sababu ambaye anataka umtolee fungu la kumi. Sio kwa sababu ana shida. Nini? Kwa hiyo kwa maneno mengine, fungu la kumi ndio linaachilia imani yako ya wewe kujiunganisha na nguvu ya kiungu, supernatural power. Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi, maana yake ni kwamba unakaribisha uweza wa Mungu katika uchumi wako. Inaeleweka? Inaeleweka? Yeah? Unajua mimi sijawahi kuelewa. Unajua saa nyingine watu wakakaa wanavuta bangi. Na naomba nikuulize swali jepesi. Okay, ngoja nianze na Baraka. Chukulia Baraka amenifuata. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, nimesikiliza usemi na mwezi mzima, yani nimechemka, nataka kufanya biashara. Naambia biashara gani? Anasema nataka kufanya biashara ya mbao. Nataka niende hapo Iringa nichukue mbao nilete Dar es Salaam. Wameniambia nikiwa na mtaji kama milioni 50, nikileta mbao hapa kwa mwezi nitakuwa natengeneza shilingi milioni 15. Na mimi nimechemka kweli kweli, na shilingi milioni 3 ya kuanzia. Kwa hiyo nitaenda nikidunduliza mpaka ifike milioni 50. Kwa hiyo nitaanza na kuleta mbao chache. Utaleta na nini? Na malori ya mkaa. Alafu ikifika Visiga nitachukua bajaji nitaleta mjini. Ambia ndugu, hiyo utateseka sana. Namuuliza, umewahi kufanya biashara ya mbao? Anasema hapana. Unajua mbao zinapopatikana? Hapana. Una soko la kununua hizo mbao? Hapana. Una mtaji? Hapana. Naambia sasa Baraka, sikiliza. Ngoja tufanye hivi. Hii biashara mimi naijua sana. Kule Iringa kule na connection zangu. Tufanye hivi. Nitatoa mtaji milioni 50 nitakupa. Nitakuunganisha na kule ambako wanachukulia mbao. Nitakuunganisha na jamaa wa malori ili awe anakubebea, maana ananifahamu ni jamaa yangu, atakupa bei nzuri. Alafu hapa Dar es Salaam nitakuunganisha kwenye soko langu pia. Lakini sharti langu ni moja tu. Kwenye faida yoyote unayotengeneza 10% ni ya kwangu. Unakubali unakataa? Ha? Kwa hiyo na maana tukiingia kwenye hiyo biashara, mtaji ni wa nani?
Soko la nani? Connection ya kupata mbao ni ya nani? Wewe umeleta nini mezani? Huna. Lakini unatakiwa unigawie mimi kiasi gani? 10%. Wewe ubakiwa na ngapi? 90. Alafu tunaanza biashara, Baraka anaanza kunikwepa. Chizi sio chizi? Eh? Wangapi wanaona akili ya mlokole ilivyo? Think man. Mungu anakupa mtaji mwenyewe, anakupa connection ya biashara mwanzo mwisho, na baada anakusaidia kusimamia. Unasema kivipi? Okay, tusiende mbali sana. Twende Isaya 48 mstari wa 17. Mtu asome chap. Mtu asome chap.
48
Mstari wa 17.
48:17 tunasoma. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Ehe. Endelea.
Nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Ehe. Nani huyo?
Bwana Mungu.
Anasema mimi ndo ninayekufundisha kupata nini? Faida na kukuonyesha vichochoro vya biashara. Ama hajasema hivyo? Alafu anakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Kumbukumbu la Torati 8 ngapi? 18. Kwa hiyo connection za nani? Anayekufundisha namna ya kufanya biashara ni nani? Lakini mgao wake ngapi? 10 tu. Alafu bado ulio na roho mbaya. Najua umelelewa kwenye familia ya maskini, naelewa. Kwa hiyo yani kutoa hiyo 10% na kuuma kweli yani. Sasa anasema nataka umtolee fungu la 10 ili ujifunze kufanya nini? Kumcha Bwana Mungu wako. Sasa ni mtu ambaye hamjui Mungu ndio atagoma kutoa fungu la 10. Kwa nini? Manake unapotoa fungu la 10, kumbuka unaachilia imani yako kuthibitisha kwamba unaamini kweli kwamba wewe umekuwa tajiri. Kumbuka imani inaangalia wapi? Visivyoonekana, alafu inavileta kwenye nini? Vinavyoonekana. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo kama naamini kweli mimi ni tajiri na naamini kwamba Mungu amenipa nguvu za kupata utajiri, basi nitakachofanya nini? Nitachukua fungu langu la 10 kwa kulitoa kwake. Sasa sikiliza, watu wengine wananiambiaga sasa, kwa wale waajiriwa, wafanyakazi wewe, wananiulizaga swali hili mpaka wanaweka na lugha ya Kiingereza. Sasa tunatoa net ama gross? Wangapi wanajua hiyo lugha? Net ama gross? Ndio hivyo inatamkwa. Nikupe habari njema. Unatakiwa utoe gross. Nasema gross, eh. Fungu la 10 unatoa kwenye mshahara wako kabla Magufuli hajachukua hela yake. Kabla TRA serikali haijachukua hela yake. Na kabla ya mkopo, yani kabla ya chochote, yani ule mshahara ambao uko kwenye mkataba ule. Kama amekwambia shilingi 500,000, kabla hawajakata NSSF, kabla hawajachukua TRA, kabla mikopo, kabla madeni, yani ile hela. Kwa hiyo kama ulikopa, umekopa shilingi 450,000, unabakia shilingi 50,000, toa 50,000 yote. Na sababu kwamba umebakia na 50,000 tu ni kwa sababu hukuzingatia kanuni ambayo Mungu alikwambia. Ukakataa kumuunganisha ili nini? Supernatural power, nguvu yake iingie kwenye uchumi wako. Ulipokataa ndio maana umekuwa unakopa kopa kila mahali.
Amina.
Yaani kuna mtu mwingine akipokea mshahara unamuonea huruma. Habakiwi na kitu. Kuna wengine wamebanwa mpaka kadi ya benki imechukuliwa na mdeni. Na yote hiyo ni kwa sababu umekataa kumheshimu Mungu, umekataa kumcha Bwana, kutambua kwamba yeye ndo anayekupa nguvu za kupata utajiri.
Amina.
Sasa kumbuka nilikufundisha kwambia fungu la 10 kwenye lugha ya Kiebrania maana yake ni kulimbikiza nini? Utajiri, accumulation of wealth. Kwa hiyo kila unavyotoa maana yake nini? Unaachilia imani yako. Sasa kama mshahara wako ni 500,000, fungu lako la 10 shilingi ngapi? 50,000. Kuna mwingine anapata tabu, anasema kwani nikitoa 40,000? Nitakueleza shida moja.
Ukiacha kutoa 50,000 ukaamua kutoa 40,000, shida ni nini? Shida ni nini? Nataka nikuonyeshe ka ugonjwa kalikoko hapa ambako watu wengi hawajui. Okay, naweza kuonekana nimepokea 400,000, nayo ni hoja. Lakini kuonyesha shida ilipo, maana yake ni kwamba umeingia kwenye kutokuamini. Kwamba kwenye akili yako unaona ile hela inapotea.
Amen.
Na anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana wanaomwendea lazima waamini yuko na utoa nini? Thawabu. Kwa hiyo wewe unaona kutoa fungu la kumi unapoteza, ndio maana unatafuta ujanja ujanja wa kuikata. Ungekuwa una imani, unaamini kwamba inalipa, usingetafuta namna ya kupunguza, ungetafuta namna ya kuongeza. Kwa hiyo sio sifa kupunguza. Unasema kwa wafanyabiashara vipi? Kwa mfanyabiashara, ngoja nikusaidie haraka haraka. Chukulia umechukua shilingi 200,000. Umeenda umenunua mkaa. Umeleta Dar es Salaam. Kwenye ule mkaa ikakugharimu shilingi 20,000 mpaka kufikisha Dar. Kwa hiyo jumla shilingi 220,000. Umeuza, umepata shilingi 300,000. 300,000 toa 220,000 inabakia ngapi? 80,000. Labda una hela nyingine sijui kitu gani hapa kidogo kinahusiana na hiyo kuleta mkaa. Labda chukua 20,000 nyingine. Kwa hiyo jumla imebakia ngapi? 60,000. 60,000 ndio unaotolea fungu la kumi. Ile faida sio kwenye mtaji.
Amen. Amina.
Nitarudia. Maana anasema ni fungu la kumi la maongezeko, sio ya kilichoko. Kwa hiyo kama umechukua shilingi 200,000 ukanunua mkaa ukaleta Dar es Salaam ukausafirisha kwa shilingi 20,000, alafu ukawa na gharama nyingine za 20,000, jumla umetumia 240,000, na umefanya biashara yako ukaingiza faida ya shilingi, umeingiza shilingi 300,000. 300,000 ukitoa 240,000 unabakiwa na shilingi ngapi? 60,000. 60,000 ndio ambao unatakiwa uitolee fungu la kumi, sio shilingi 300,000. Ukianza kutolea 300,000 unarudi kijijini faster. Sasa kwa wachungaji wengi kama sisi tunapenda tu tukwambie kwamba tolea 300,000 yote. Kwa sababu fungu la kumi 60,000 ni 6,000, ya 300,000 ni 30,000. Kwa hiyo tolea 300,000 yote, pasipo kujua kwamba baada ya muda na kufilisi mtaji unakatika.
Amina.
Amina yenu dhaifu sana.
Amina.
Maana kama mchungaji anamjua Mungu, anajua kutokea kwenye 6,000, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa maongezeko, baada ya muda fungu la kumi litakuwa 6,000 tena.
Amen. Amen.
Baada ya muda mshikaji utakuta anachezea kwenye 600,000, 700,000 fungu la kumi. Imekaa sawa? Okay. Sasa kumbuka anasema ukitoa fungu la kumi ni kuonyesha kwamba unamcha nani? Mungu. Kwa nini ni muhimu wewe kumcha Mungu? Ngoja nikuchungulishe kitu. Twende Zaburi ya 111. Muda unakimbia. Nitaishia hapo. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Anasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Sawa? Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kwa hiyo anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Sasa hekima ni ya muhimu kuliko unavyofikiri. Na kama wewe kuwa mfanyabiashara utajua hekima ni ya muhimu. Kama huna hekima kwenye biashara unarudi kijijini. Ama kuna wafanyabiashara huko ndani? Si mnajua hilo? Wengi mitaji inakatika kwa sababu hana hekima. Unakuta mtu alikuwa ofisa wa serikali, kachukua kiinua mgongo yake milioni 150, baada ya miaka mitatu hana hata shilingi. Kote alikowekeza yale imepotea. Si kuna mpendwa mmoja nikamhudumiaga. Alikuwa na kitu yake haiuziki. Alafu ile kitu tukaomba ikauzika.
Na nikamueleza mapema, nikamwambia naongea na wewe kabla hujashika hela. Maana ile eneo tumeshaomba litauzika. Lakini chonde chonde likiuzika toa fungu la kumi. Na wala sikwambii ulete kwangu, peleka mahali popote kwa mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu. Usilete kwangu. Maana usije ukasema najipalilia. Kama nakumbuka vizuri, huyu ndugu akauza milioni 140. Baada ya kuuza, kwenye kutoa fungu la kumi akaangalia kushoto na kulia, na nilimwambia usije ukaguse hata shilingi moja kabla hujatoa fungu la kumi. Mheshimu Mungu aliyekuwezesha ile eneo likauzika. Eneo ambalo lilikuwa limekwama miaka. Akaangalia akaona na hekima nyingi. Nakumbuka siku hiyo nimekaa naomba, eneo limeshauzika. Mungu akaniambia kitu hichi. Akasema sauti iliyomshawishi asitoe fungu la kumi ndiyo sauti ambayo itamshauri kwenye uchumi wake. Akaniambia muangalie kabla huu mwaka haujaisha atakuwa hana hata shilingi. Amini usiamini, kabla mwaka haujaisha alikuwa hana hata shilingi. Hiyo sauti inayokuambia usitoe bwana, hiyo ndio itaendelea kuwa mshauri wako. Na inajua kuambia usitoe maana yake nini? Inakata mawasiliano kati ya wewe na mbingu. Inakata mawasiliano kati ya wewe na supernatural power. Inatenga biashara yako kutoka kwenye kupokea nini? Uwezo wa kiungu. Sasa kwa nini kumcha Bwana ni muhimu? Sasa kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Sawa? Kitu cha kwanza kuja kuonyesha faida ya hekima. Twende Mithali. Haleluya. Mithali nadhani 24. Tuanze mstari wa 3. Anasema nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Kwa hiyo anasema nyumba hujengwa kwa nini? Kwa hekima. Hebu sema biashara hujengwa kwa hekima. Kazi hujitengeneza kwa hekima. Kwa hiyo hekima unahitaji kwenye kitu chochote ambacho unakifanya. Huna hekima hujengi biashara. Huna hekima huwezi kujenga nyumba. Huna hekima huwezi fanya lolote, huwezi kujenga huduma, huwezi kujenga chochote. Sawa? Sasa tukiwa Mithali hapo hapo, nikuonyeshe kazi ya hekima. Kumbuka kumcha Bwana ni nini? Chanzo cha nini? Chanzo cha na hiyo unaipata baada ya kutoa nini? Fungu la kumi. Si ndio? Ambayo sio hela yako by the way, ni ya mwenyewe. Ama mbona wengine wamenuna? Okay, Mithali mlango wa 8 mstari wa kwanza. Anasema, je, hekima ali ufahamu atoi sauti yake? Tuko sawa? Kwa hiyo mlango wa 8 unamzungumzia nani? Hekima. Kwa hiyo nataka turuke sasa twende mstari wa 17. Hekima anasema hivi, mstari wa 17, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo unamtafutaje hekima? Unapotoa fungu la nini? La 10. Watu hawataki tena. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Nani anaona siri ya kuwa tajiri? Nani anaona siri ya kuwa tajiri? Mtaendelea kupiga chenga na fungu la kumi? Wajinga wanafanyaje? Na muda umeisha. Bado kwenye nini? Tuna shughuli nyingine ya kufanya, sasa hatuwezi kuendelea forever. Kwa fungu la kumi limeeleweka. Usisubiri usukumwe na mtu. Very simple.